Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Sasa hapa ukipita kwa Jaiva, utakuta Jaiva kaposti huu wimbo huu akiwa by the way ni video akiwa anaimba huu wimbo ambao kautaka kamshirikisha King Tone, Jaiva mwenyewe. Huo wimbo huo bwana, baada ya kuwa Jaiva ameuposti, sasa hapa kwenye comment section ukipita ukaangalia, manake unapata kujua kwamba huu wimbo ndo ambao ulikuwa unasikika kwenye ile video mbaya mbovu, video ya wale jamaa wakiwa wanamlawiti na kumbaka yule mtoto au yule binti. Kwa manake huu wimbo ndo ulikuwa unasikilizwa pale. Sasa Jaiva anadai kwamba huu wimbo wake huu sasa hivi ni most Shazammed song in Nigeria. Yaani manake watu wengi kutokea nchini Nigeria wameusearch huu wimbo kupitia Shazam. Uko namba 1. Unaona bwana, uko namba 1 kwenye most Shazammed song in Nigeria. Uko namba 1. Sasa anasema when you know your song is the most Shazammed song in Nigeria. Akaweka bendera ya Nigeria lakini pia Tanzania. Akasema away NB and neither my songs no I support violence. So hapa maana yake anasema licha ya wimbo wake kuwa most Shazammed, lakini hasapoti kabisa ukatili au hasapoti kabisa ukatili. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, ukipita kwenye comment section, kama huyu hapa anasema kwamba kama na wewe ukisikia hiki kipande kuna kitu picha inakuijia, hebu like hapa. Kiredio akaja akasema da, akili yangu bwana inarudisha tena kule. Meja Kunta akasema kwamba kinachoniumiza ni kwamba umeshiriki kwenye vibe la uharifu. Nilikwambia Jaiva, I want to cry. Jaiva akaja akasema kwamba da bwana, ni kweli lile ni jambo baya na ni la kukemea katika jamii yetu. Udhalilishaji, ukatili haukubariki kwa jinsia yeyote ile. So maana yake huu wimbo ndo wimbo ambao umehusika, ndo wimbo ambao upo umesikika kwenye ile video mbaya ambayo wale jamaa wanamfanyia kitendo cha kikatili yule binti. Kwa sababu kwamba nyimbo yako mkuu ndo imetumika. Da, yakaja akasema kwamba acha uchawa wewe kenge. Yakaja akasema kwamba hii nyimbo imesababisha mtu kunyimwa maji aisee. Yakaja akasema yule dada hana hamu na hii nyimbo, niamini mimi. Yakaja akasema kwamba niamini huu wimbo ni mchungu sana kwake. Yakaja akasema hii sauti haita muishia kwake kichwani. Yakaja akasema pia kwamba imetumika hadi kwenye uharifu wa binti aisee huu wimbo. Yakaja akasema hii nyimbo kwamba hii wimbo nikiusikia moyo wangu na niuma kweli. Yaani nakumbuka lile tukio alilofanyiwa yule binti aliyebakwa. Unaona bwana. So yeah, hapo watu unaona wanasema huo wimbo akiusikia basi mioyo zao zinauma kwa sababu wanakumbuka tukio hilo. Huyu akaja akasema kwamba sijapenda kusikia tena huu wimbo maana kichwani inakuja picha ya wale vijana washenzi. Yakaja akasema kwamba ukute wanajua ni kwaya kaka. Yakaja akasema pia kwamba kwa washikaji zangu huko. Huyu akaja akasema kwamba hii ngoma yako pia itashtakiwa kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo mwingine pia akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba hii ngoma yako pia itashtakiwa. Okay, kwa sababu kwamba ka ngoma kakiarifu aka. Yakaja akasema tuanze gym kaka. Yakaja akasema mimi zamu yangu ikifika Alisikika msera mmoja akisema yakasa kwamba hii nyimbo imemponza mtu maskini. Yakaja akasema kwamba nimesikia hii nyimbo moyo wangu umepiga papu, nikajua video inaendelea. Yakaja akasema kwamba nimejua ni ile video, kwa sababu kwamba walivyo wapuuzi wakaona watumie nyimbo za watu kwa kufanyia upuuzi wao, kwa sababu kwamba mtoto wa watu hakutaka. Huyu akaja akasema kwamba nimeanza kuchukia huu wimbo baada ya ile video. Yakaja akasema kwamba anasemaje? So hii nyimbo ndio imechochea uhalifu, si ndivyo? Yakaja akasema maskini ngoma ina vibe ya ubakaji, kwa sababu kwamba Jaiva naye awashtaki matumizi mabaya ya wimbo wake. Yakaja akasema kwamba mimi nataka jokeri. Yakaja akasema mkitembea msisahau maji. Huyu akaja akasema kwamba naombeni maji ya kunywa. Yakaja akasema hii nyimbo imeharibu kumbe mind za watu. Yakaja akasema brother Jaiva, hii nyimbo kiukweli imeleta maafa sana, maana kuna mtoto ameutaka huko, lakini sidhani kama alichopewa kinalingana na alichopewa. Anasema kwamba hebu waambie wajuba wapunguze kugawa bwana brother, mtoto kautaka. Yakasa kwamba umeamua kuchapa na clip kabisa ili wajue aliyeimba ndo huyu sasa Jaiva. Yakaja kwamba da mtoto wa Yombo, kwa sababu kwamba nilitegemea wewe kama picha kwamba nilitegemea wewe kama picha kwa jamii ungekemea nyimbo yako kusikika katika video chafu na iliyoleta gumzo kwenye jamii brother. Yakaja akasema kwamba tushaondoka tayari. Yakasema kwamba awe, kwa sababu kwamba siongei kitu ila vibe la kautaka halitawahi isha. Jaiva kama utani hivi, sikuwahi jua una maajabu hivi. Mimi nimeufahamu huu wimbo kwenye supu ya Mario. Mimi nimekufahamu kwenye supu ya Mario. Mwingine pia akaja akasema kwamba brother Jaiva, kiukweli nyimbo kali, sema kuna watu wanaitumia kama silaha ya kivita, maana kuna mtoto ameutaka huko, lakini kiukweli sidhani kama aliutaka kama alivyopewa. Hebu waambie wagawaji wapunguze kugawa kikubwa hivyo brother, mtoto kautaka in all digital.